Bosi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, naomba nikupokee.
Mbona kama hauko sawa? Kuna shida gani?
Bosi, naomba unisikilize kwa makini bosi.
Nakusikiliza.
Najua mimi sijawahi kukwambia haya maneno na wala sijawahi kukuvunjia heshima. Lakini bosi, yani nataka uvae hii apron. Kuna kitu nahitaji ushuhudie mwenyewe kwa macho yako.
Mimi nivae apron?
Nisikilize bosi. Yaani kuna mchezo unaendelea humu ndani. Lakini nilihofia nikikwambia hutanielewa, labda utanichukulia kwa namna nyingine tofauti. Ndio maana nimekwambia vaa hii hapa apron, alafu utashuhudia mwenyewe kwa macho yako.
Kwani ndani kuna nini yani?
Ndio nataka ushuhudie mwenyewe bosi.
Mke wangu ana mwanaume?
Bosi, naomba ukashuhudie mwenyewe kwa macho yako bosi. Utaelewa mimi nini ninachomaanisha.
Okay, sawa.
We Tila, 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 hebu simama hapo kiasi.
We vipi kaka, mbona unaniitaita hivyo bana? Shidako nini?
Mbona unanipita hivyo sasa unakimbia? Nimekuwa hapa tangu nikikungoja.
Ha? We vipi kaka? We kichani?
Ah, kijana.
Ulinijulia mimi wapi? Mbona sikuelewi wewe blaza? Wewe unaniita mimi kama nani? Wewe ni nani?
Tila, unatania ama vipi? Yaani unijui mimi rafiki yako Rams? Wewe nakuona kama Peter.
We kichani.
Unanikana?
We kichani ni blaza. Yaani unanisimamisha we blaza. Mimi sikutambui blaza. Naomba usinisumbue kaka. Na mimi nikichange upande wangu wa pili sasa takosana, sawa? Unanitambuaje? Mimi nishakwambia sikujui blaza. Vipi wewe?
Wewe si ni Tila?
Vipi? Salama. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Hivi humu ndani kuna wafanyakazi wawili?
Ya, tuko wawili.
Maana mtu ambaye nilimkuta jana ni tofauti na wewe.
Ah. Yeah, na mimi nilikuwepo sema jana ukunikuta.
Mimi naitwa Tila. Ndio mimi naitwa Tila, lakini wewe ulinitambua. Mimi sikutambui blaza. Labda wewe uliniochi kwa filamu huko.
Inawezekanaje Tila? Si mimi Rams rafiki yako. How comes unasema unijui kaka? Usikuwe hivyo.
Vipi wewe kichani ni blaza? Si mimi nishakukataza blaza, sikujui blaza. Yaani wewe unataka kuniiba mimi au unataka kunipeleka wapi blaza? Wewe vipi wewe?
Sasa nikuibe wewe nikupeleke wapi?
Wewe umechanganyikiwa nini blaza? Naomba usinisumbue blaza. Sikutambui.
Nilikuwa nimetumwa na Dani.
Ah, safi sana. Unajua kijana, maisha. Ukiangalia sana ukiwa mnoko mnoko sana, hata kwenye serikali kule huwa anafanyaje? Sasa mtu mmoja hata anaweza kukosa hata ajira. Unajua? Inabidi kula nyama nyamaza. Unajua? Mambo ambayo yanaendelea ndani. Na sisi wewe sio mgeni, si ndivyo? Unaniona mara kadhaa sana, si ndivyo?
Sawa, sikutambui na usinisumbue blaza. Niache niende zangu blaza, ama una neno lingine? Chunga chunga bana, chunga nini daraja, usivuke madaraja na ambazo uelewi blaza. Sitakuzingua huku. Ungenipata zangu ziko mbaya, wewe ningekupasua.
Nishakuona
Kijana, sio mbaya. Wewe piga kazi. Hii my wife hapa, si unajua tena. Namwambia kuongeze kitu chochote.
Chochote kitu.
Da.
Si ni Mido. We Mido.
Ah, huyu si ni Rams? Stori zake mimi sipendi. Wallahi, huyu stori zake sipendi huyu jamaa.
Mbona sasa huyu Mido ananikimbia hivi? Ama kuna tatizo lenye mimi sijui. We Mido, we Mido. Mido. Mido.
Kila mtu anapigania nafasi.
Nashangaa sana. Kwani
Kula nyama nyamaza. Oh, hapa kipendeza angalau kidogo. Kajuisi vipi? Kamepoa?
Eh?
Juisi imepoa humu ndani kwenye friji.
Kuna maji pia ya kunywa.
Maji hapo basi fanya kidogo hapo.
Nikuletee?
Nishabeko.
Haya.
Kijana. Piga kazi kijana.
Sawa.
Ya. Fanya chako sasa kijana, vipi?
Haya.
Mwisho wa siku kibarua kitaanza kuota nyasi. Mwenzako wewe yupo. Umesikia? Hii nyumba mtu mmoja anatosha kabisa. Kwa mwisho wa siku unachelewa chelewa hapa utakuta mali sio wako hiyo. Yeah, safi sana. Very so much.
Haya, mimi naendelea na usafi.
Kijana, subiri basi maji hapa angalau kidogo kurudisha kikombe na wewe vipi? Basi sawa, endelea. Mimi nakiweka ndani. Fresh, haina noma.
Asante.
Wewe.
Wow. Mwa. Mwa.
Unajua ndevu zangu zinachoma.
Machocho. Asema jua tena.
Alafu Steve,
Naam.
unakuwa mzembe sana kufanya kazi. Yaani mpaka sasa hivi hujamaliza kazi hapa.
Kidogo mambo kuingia hapa. Brother Mido.
Vipi kaka?
Mimi niko salama blaza. Naona umetulia tu hapa hivi.
Nimetulia tu hapa hivi.
Otherwise, je, sijui kama umekutana na Ramsi pale popote.
Umesema Ramsi?
Ndiyo nasema Ramsi kaka.
Ramsi
Yeah.
yuko wapi sasa?
Wewe unauliza kula alipo. Ramsi nimemuona muda mfupi uliopita na nilimuona pembeni kule vichakani kule na ambapo alikuwa anaonekana sana mwenye kuchanganyikiwa kakangu. Ramsi hayuko sawa, amechanganyikiwa
Hapo sielewi.
brother.
Sielewi hapo kabisa.
Sijui huyo ndugu yako ni nini kimemwingia, yaani sikuwa namuelewa.
Huyu kijana bwana
Kwa nini mpaka sasa hivi unafanya usafi?
Samahani.
Hebu maliza haraka bana, uniandalie kifungua kinywa sawa?
Haya boss.
Steve.
mzee mmoja hivi angegawa kazi, unajua tena.
Wewe kazi na nani tena?
Sasa na yule kijana mwingine sijui wapi ambaye nimemkuta jana.
Bwana bibi mbona naye mmoja tu.
Au umeamua kuni surprise mtu mwingine kabisa.
Jamani.
Naona mtu wa jana ni tofauti na wa leo.
Wewe umechanganyikiwa na migeuzo ya usiku. Staili za usiku zimekuchanganya. Ninaye mmoja mimi. Kweli?
Penzi, acha basi haya basi. Ni mtu wa jana ambaye nimemkuta ni tofauti na huyu.
Jamani, hebu ngoja. Steve.
Naam boss.
Sasa kumbe si ni Steve, mimi sina mwingine. Huyu ni Steve.
Au ndio Steve kaamua kumleta rafiki yake labda wasaidiane kazi. Itakuwa shida watu ambao wanakuja hapa sio umetoka kijijini, wakishapata tu demu mtoto wa mjini, basi mambo yote yanakuwa yamefuti. Umeona?
Mume wangu najua hujanawa macho. Huyu ni Steve.
Mimi nakwambiaje Skola, mpenzi wangu? Sasa nikakungopea. Huyu ni mtu mwingine ambaye inaweza kawa Steve kamchukua huyo mtu, kamleta rafiki yake, hapo dakika za mwisho kafanyaje? Kaenda kwa demu wake, sio mbaya. Sasa sawa.
Wewe subiri. Wewe usichanganyikiwe. Sawa. Hebu niangalie mimi. Niangalie mimi, si unaniona ni mimi?
Jamani, mimi na akili timamu sikia. Ya, hebu angalia huko.
Steve, eti geuka.
Geuka.
Geuka Steve akuone mpenzi wangu. Jamani nini na wewe sura yako imekuwa kama dhahabu.
Hilo haliwezekani. Nilikuwa nadhani kwamba hatanipata tena.
Da, kaka Mido, We nawe mbona unaenda hivi hivi hivi? Sikuelewi kaka, mbona ni kama kuna jambo unalificha. Weka mambo wazi kaka, usigwamie mambo ba. Kama kuna kitu unanificha kaka, weka wazi lio lijulikane kaka. Kwani kuna shida gani wewe pia?
Tila, hapa haliwezekani. Twende nitakueleza vile mambo iko.
Utanieleza?
Ndio.
Mbona hapa pia, mbona hapa pasalama tu, ila ni sawa. Ni sawa.
Lakini njia wanazochagua sio sahihi tu.
Ndio. Sio. Kila mtu tofauti kabisa huyu. Yaani nyinyi mnapanga mambo yenu hapa. Sijui anakuja Steve, wewe unakuja anakuleta hapa, dakika za mwisho sijui haya umepeleka kwa demu mwingine, si ndivyo? Kijana hapa ni mjini. Unajua? Mambo ya kwanza sijui kumwambia, asa jamani, unashindwa tu kufanya kazi tu. Wewe mwenyewe sio kuja kuomba kazi hapa. Hapa kazi zipo kibao, maskini ya Mungu, katakata maua huko nyuma, kupalilia palilia, sio? Kazi kama hizi mnagawana, watu wengine wanasafisha hapa safi kabisa. Huyu usimuonee, watu wengine watakuwa wanazoea kuja sana hawa. Huyu siku ni kufukuza kazi. Kijana, sikia kwa makini. Umesikia? Hii ni nyumba.
Wewe sijasikilizwa.
Kijana.
Wacha basi, natosha.
Kijana mwenyewe ni mzembe huyu. Analialia. Wewe kijana, ndio umetoka mjini, umeshuka kijijini leo, si ndivyo? Kele wewe. Mbavu. Ananipiga. Unaongea kama nani ndani ya nyumba? Motherfucker. Huna adabu.
Mume wangu, naomba unisamehe mimi mume wangu. Mume wangu, haki ya Mungu nisamehe mimi. Sirudi tena. Mume wangu mimi nakuambia
Haki ya Mungu sirudi tena.
Usinishike. Toka mbele ya macho yangu, mpumbavu, mkosa haya. Skola, unaamua kunisaliti mimi? Kwa Skola, mimi uwajibikaji wangu wa kutafutia wewe chochote kitu imekuwa shida. Unaamua kurelax kabisa na kuenjoy na kuita mwanaume ndani ya nyumba yangu hii. Mwache, mwache, hana makosa. Mwache. Brother. Sogea, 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 sogea hapa. Samahani. Usinisogelee, nitakupiga kofi mama. Nitakugeuza, nitakupiga kofi la kila rangi. Samahani kaka, mimi sikujui sana kivile. Lakini naomba tuongee kiume. Unajua mimi kaa kimya. Kaa kimya. Kaa kimya. Skola, nilikupenda kwa dhati. Hakuna hitaji lolote Skola ambalo unakudai kwangu nikunyima. Mume wako mpumbavu wewe. Umekosa nini kwangu Skola? Umekosa nini? Mwanamke niliyekupenda kwa dhati, mwanamke niliyekujali, nilikupa kila kitu. Naenda kazini na kuaga nakaa mwezi, umeshindwa kuzoea hisia zako kweli? Baba, huna makosa. Naomba unisikilize, wewe huna makosa, huna kosa hata moja, lakini ujinga wako, wewe ni mpumbavu na ni mjinga. Kwenye nyumba mwanaume mwenzio ambaye hujui hata chembe ya gharama, hata tofali moja hujui gharama yake. Una relax, una enjoy kabisa, una relax ndani ya nyumba ya mwanaume mwenzio. Unatoka huku unarudi huku, unashauri vijana kwamba vijana mjini hapa kwamba sijui kwa nini nyamaza. Kula nyama inaweza kwa what? Okay, sikiliza Skola. Mimi nilikupenda kwa dhati. Ndio maana nikarudi kwenda nyumbani kwenu kutolea posa huyu kama mke wangu halali. Lakini nakwambiaje, ni muda wa kukaa mbali na mimi kuanzia sasa hivi. Kuanzia leo wewe sio mke wangu tena.
Mume wangu, usiseme hivyo, anaongeleka mume wangu. Usiseme hivyo.
Inaongeleka? Inaongeleka?
Hapana basi.
Inaongeleka? Pumbavu. Ah, la. What the fuck? Baba, toka nimezaliwa siwe kuua. Na sitaki uniforce niweze kuua. Mlango huu hapa. Kama mlivyovaa, get out.
Samahani blaza, unajua mimi mwenyewe mimi sina mchongo, nilikuwa nategemea huko angalau kidogo ningebaki, afu mwenyewe nikachukua tu nguo zangu zipo huko.
Uchukue nguo. Uchukue nguo.
Yaani wewe unafanya ndani nyumba yangu, unaenda uone chumbani kuna uchukua nguo. Wewe. Down. Down. Shit. Steve. Kwa Steve. Machafu yote yalikuwa ndani humu ndani kuna fahamu. Na mbona kuna mapema Steve? Samahani, nilikuwa nikwambia utanielewa. Ndio maana nihitaji muda siku ukija nikuelezee, yani ujionee mwenyewe ushuhudie kwa macho yako. Vipi ni huyu mwanamume tu au ni mwanamume mwingine hapana eti? Bwana ndio huyo. Nizigo ya.